E bwana, kimeumana tena huku kimeumana. Dr. Willibrod Slaa huyu aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya kuteuliwa kuwa balozi huko nchi za Skandinavia na Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. E bwana, akinukisha tena kuhusiana na swala la bandari na uwekezaji wa DP World katika bandari za Tanzania. Avujisha siri nyingi, azungumza mambo mazito ajabu ajabu, siwezi kuelezea. E bwana, ni juu ya mkataba wa bandari na heka heka zote ambazo zitatokea baada ya kutiwa saini mikataba kadhaa ya kukabidhi bandari ya Dar es Salaam kwa wawekezaji hao kutoka Uarabuni huko Dubai. E bwana, tumsikilize Dr. Willibrod Slaa, lakini ni vema ukashika leso mkononi kwa sababu ni vigumu kukwepa kutokwa na machozi. E bwana, nivuta nikuvute.
Asante Ero wangu Loishie, na kushukuru sana kwa swali lako zuri sana Ero. Swali la IGA haliwezi kujibu swali la mkataba wa DP World na serikali ya Tanzania kutokuwa na muda. Kumbuka mikataba iko mingapi? Unaweza kusaini leo mitatu, hiyo mitatu inaweza ikaisha, lakini kesho kutwa wakaja na mkataba bandari hao hao. Kumbuka mkataba una IGA inasema kwamba hata wakifanya kosa hatuwezi kuwafukuza, hata wangelifanya makosa gani hatuwezi kuwaondoa. Na kesho wakachukua mkataba mwingine Ziwa Tanganyika, au baadaye wakachukua mkataba mwingine Ziwa Nyasha, zingine wakachukua kule Bukoba, ile mabandari ile midogo. Ndio maana tulitumia maneno ya kiutani kwamba mkataba wa IGA kati ya Tanzania na DP World utaisha siku bandari, siku maji ya Mwenyezi Mungu kwenye bahari, kwenye maziwa, kwenye mito yatakapokauka. Tulifanya hivyo kwa utani, lakini tulifikiri mtatuelewa. Maana yake ni kwamba IGA haina mwisho. Hata kama mkataba moja moja unaweza kuwa na mwisho, lakini hata wakafanya makosa katika huo mkataba wa kwanza wanaoanza, kuna kipengele katika IGA inasema hamwezi kuvunja kwanza mpaka makubaliano, lakini ya pili au muende kwenye mahakama kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kinachoongoza si IGA, sio HGA, sorry, sio HGA. HGA haya yote yaliyosainiwa leo yanaongozwa na kipengele ndani ya IGA. Anayefikiri kwamba IGA HGA iliyosainiwa iko independent kutoka kwenye IGA, basi nadhani ni kwamba hajasoma IGA yenyewe inasema nini. Yaliyofanyika leo ni yale yaliyotajwa ndani ya HGA, ndani ya IGA, na kwa sababu yametajwa ndani ya IGA yametekelezwa kama IGA inavyotaka kwa usiri mkubwa. Ndio maana hakuna taarifa nje. Sasa Alfa anasema basi mwenye kuiona ashare na sisi. Alfa, kama utapata nakala ya HGA hata moja kati ya hizo tatu, mimi nitakuachia hata nyumba yangu, sina mali nyingine, nina nyumba, nitakupa nyumba yangu uimiliki, uichukue. Kama kuna mtu atakuja.
Dokta, tunachombeza tu, ndio maana tunajadili. Tunajua kwamba usiri utakuwepo mkubwa this time, wako tayari hata kumnyonga mtu atakayetoa hiyo taarifa, lakini tunazungumza tu kwa sababu vile vile pia
Asante, nashukuru umekiri kwamba ulikuwa unasema tu, lakini HGA zote kama HGA ya trilioni 70, narudia, inawezekana Watanzania mnafikiria, sijui kama hata mnaelewa hizo trilioni 70 nyingi kiasi gani. HGA ya trilioni 70 kutoka Januari, leo ni Oktoba, zinajadiliwa. Hakuna Mtanzania hata moja anayejua, ukiacha wale walioko ndani ya vikao hivyo, anayejua kinajadiliwa nini. Na ni trilioni 70. Gesi ni mali yetu, iko kwenye bahari yetu, iko kilomita 5 chini ya maji ya bahari na chini ya sakafu. Kwenye sakafu ile tumechimba kilomita 2.5 chini, maana yake ni ardhi ya Tanzania, kwa sababu ile ardhi bado ni mali ya Tanzania. Lakini sisi wa Tanzania hatuna habari tutaenda kupata nini katika mradi huo wa gesi. Na nawarudisha kwenye kauli ya Magufuli kwamba Alikasirika, akaamua kuachana na gesi na miradi yote ya gesi, kwa sababu viportion vidogo vidogo viligawiwa kwa watu. Yeye anataka kutengeneza umeme wa Tanzania, anakwenda kuuziwa kwa bei ya ajabu. Mali ni yako, lakini unauziwa na watu ambao wewe mwenyewe uliwaalika. Kwa hiyo hata kwenye LNG inaenda kuwa hivyo. Kwa hiyo HGA zote mimi sijawahi kuanza kuona kama leo katika muujiza wa dunia wa Mungu Samia HGA zitaweka hadharani, basi nitamtambua na mimi yeye kama Mungu na nitajiondoa kwenye maandamano ya tarehe 9 Novemba. Nadhani nimeeleweka Loshie. Hatuwezi kujua na hatujui kuna kitu gani, lakini jibu la wazi kwa swali lako, HGA haifuti vifungu vilivyoko ndani ya IGA, viko pale pale, na nimevitaja vichache hapa ambavyo vina athari kwa Tanzania, kwamba mpaka sasa hatujui ni makampuni gani ya Watanzania yatanufaika, bali ni DP World yenyewe ndio iliyosaini leo, kwa maana ya kwamba wakileta makampuni yake, makampuni yaliyosajiliwa Tanzania ya Watanzania wengi tu ambao walifundishwa vyuo vikuu, wakafanya engineering, wakafanya sijui usanifu, wakafanya sijui mambo gani, wamefungua makampuni yao, lakini kazi katika nchi yao hawawezi kupata kwa sababu Mwarabu ana monopoli ya kutoa kazi katika mkataba wowote atakaopewa katika bandari zetu zote, na yeye ndiye ana exclusive right ya kusema ni kampuni gani ipate. Hata ingekuwa ya Tanzania, ni ile kampuni ya Tanzania ambayo yeye Mwarabu atasema hii kampuni nimeingia nao mkataba, hawa ndio tunawapa kazi, lakini sio wale wa Tanzania mnaowafikiria tunaotaka kuwakomboa. Asante sana, nadhani nimekujibu.
Asante sana Dr.
Shukran.
Slaa, nimekuelewa vizuri sana kwa kweli, umenifungua maana nilikuwa nasikiliza hilo zoezi likiendelea huko Dodoma. Sasa nikawa imenichanganya kidogo jinsi ambavyo nilikuwa nimeelewa ile. Asante sana, nimeelewa vizuri sana.
Asante Loshie, kama ulivyopewa ufafanuzi pamoja na kusikia aliyokuwa akiyasema mkurugenzi wa bandari, japokuwa hayajafunguliwa rasmi. Yaliyo rasmi tuliyoyaona ni yale ya bungeni. Haya tumesikia tu mazungumzo mazungumzo, na vile vile hata kama aliyokuwa akisema baadhi ya vitu alivyokuwa akivisema vina ukweli, lakini bado mama ni ile iliyosainiwa kule bungeni. Kwa hiyo ile kama katiba yenyewe ndio sheria mama, hii nyingine ni kama wanasemaga kanuni, miongozo.
Alfa naomba nitenganishe. Alfa naomba nikusaidie kutenganisha vitu katika ulivyosema. Katika yaliyokuwa yanazungumzwa ni maneno, kama ambavyo Mbarawa alikuwa anazungumza maneno bungeni, lakini yaliyokuwa kwenye IGA ndiyo sheria.
Endelea dokta.
Hata leo yaliyokuwa yanazungumzwa na wote wale waliozungumza ni maneno, lakini sheria ni yale yaliyoko ndani ya document inayoitwa IGA, ambayo hawajasoma hata sentence moja ya IGA. Watanzania tukasikia yale maneno yaliyoko kwenye IGA ambayo yana hadhi ya kisheria yanazungumza nini. Nilitaka kutenganisha kwa sababu ukisema mkurugenzi wa TPA amezungumza, yale ni maneno matupu, kama ambavyo Mbarawa alizungumza maneno matupu ambayo hayaifanyi IGA kuwa halali kwa sababu waziri alizungumza.
Shukran sana. Asante dokta, nilikuwa ninachomaanisha ni uwasilishaji tu, umefafanua vizuri, yaani kwamba aliyosikia aliyoishia aliyokuuliza ni amesikia tu maneno ya mkurugenzi, lakini kwanza ni maneno hata kama hatujui kwenye makaratasi kumeandikwa nini, lakini hata kama maneno yangekuwa vipi, bado kinachofahamika rasmi ni ile IGA. Kwa hiyo haya mambo mengine haya Ndio maana nikasema mfano tu kama kwamba ile ni katiba, huku kwingine ni kama kanuni tu, na maneno, vitu vinaweza kubadilishika bila hata kutumia nguvu kubwa. Vinaweza hata leo vikasainiwa alafu baadaye wakafanya amendment, addendums na nini, wanajua wenyewe. Kwa hiyo nafikiri umeliweka sawa kueleweka kwa urahisi, kwa ufasaha zaidi. Asante sana. Kama hakuna mwingine ana swali, tafadhali karibu. Mwingine mwenye swali?
Kaka Alpha, mimi kaka
Si wewe una maswali marefu, una maswali marefu sana bana.
Ni moja tu.
Alpha, mwache kwanza CY atulie kwanza kaka Alpha.
Na chelea kukupa nafasi. Yes, karibu Adam.
Atauliza tu. Mimi kaka Alpha, asante.
Ndio nasema karibu Adam.
Mimi naomba Dokta, sitokuwa na swali, ni katika kutaka kusisitiza tu katika
Okay Adam, mwenye swali mwingine? Dakika zimebaki 2-3 za dokta.
Naweza, kuna swali nataka kuuliza, kama liko kwenye context taendelea. Nitaka kuuliza, tayari wamesha saini. Je, kama vile wao walivyosema tukiwa na kesi yote kama serikali tuende Afrika Kusini, nje ya Tanzania kuna hatua zozote, mlango wa kisheria tunakoweza kwenda tofauti na mahakama za Tanzania tukapata haki sisi kama wananchi, tofauti na serikali?
Elia, asante kwa swali lako zuri sana. Ni kweli kama ulivyouliza, IGA inasimamiwa na sheria za Kiingereza na tulishawahi kufafanua mapungufu ya kipengele hicho na dosari yake, lakini na mahakama itakayosikiliza mashauri hayo ni mahakama ya kimataifa ambayo siti yake itakuwa ni Johannesburg, Afrika ya Kusini. Parties kwa kawaida, walalamikaji katika kesi za kawaida za jinai, kwenye kesi za kawaida za jinai, madam mathalan mimi na wewe Elia tunashtakiana, anaweza akatokea mtu wa tatu, labda Alpha, akasema mimi nina interest na kesi hiyo, naomba na mimi nijiingize niwe party kwenye kesi hiyo, na mahakama ikiona sababu zako zina msingi, basi itakuruhusu na wewe uwe sehemu ya shauri hilo. Katika mashauri haya ya biashara, mikataba iko very specific. Parties zinazotambuliwa ni zile zinazoitwa state parties. Parties zinazotambuliwa ni zile zinazoitwa state parties, yani nchi na nchi. Wala huwezi kunyanyuka ukasema mimi ni mkurugenzi wa TPA leo, kwa hiyo napeleka DP World mahakamani. Kimsingi hata DP, hata bandari yetu mkurugenzi wake au mwenyekiti wa bodi ambayo leo nilimsikia ndiye alikuwa sijui anasaini au anashuhudia kusaini, hata yeye akiona kuna jambo haliko sawa, yeye ni picha tu kwenye hili, hana nafasi yoyote. Sasa baada ya kusema hayo, nisikukatishe tamaa. Kwanza tukumbuke kwamba kesi yetu ya bandari ndio inaingia mahakamani Jumatano ijayo. Naamini hata leo Mwabukusi na timu yake bado wamejifungia kwenye hatua za mwisho za kufanya photocopy, na nadhani jana nilikuwa naeleza vitabu vinavyotakiwa ni vingi kiasi gani, kwa maana ya kwamba karatasi moja moja zinazohusiana na shauri hili au nyaraka moja moja, kwa maana ya taarifa, labda taarifa kama ile ya kamati ya bunge ni taarifa moja, lakini taarifa ile ina peji labda 30. Ni lazima kila moja ifanyiwe, kila peji ifanyiwe photocopy na zile photocopy ziunganishwe kwenye kitabu kimoja, na nikasema inawezekana kitabu hiki baadaye kikawa na peji 1000 mpaka 1500 mpaka 2000. Sasa hizi zote ni gharama, lakini hizo zote ndio zitakazojenga ushahidi wa upande wa walalamikaji, kwa maana ya warufani, yani wale waliokata rufaa Kwenda kwenye Court of Appeal, kwenye mahakama ya rufani. Sasa hiyo kazi ni kubwa, watafanya nadhani leo, labda Jumatatu, labda Jumanne wamalize, lakini kwa mkakati ulioko sasa deadline yetu ni ili kuwahi deadline pia ya zile siku zinazotolewa na mahakama, Jumatano lazima kesi yetu iwe imeingia mahakamani, na kama nilivyosema inaingia kwa hatua mbili. Hatua ya kwanza ni electronic, kwa hiyo itaingia pale pale Mbeya, hawahitaji kusafiri, wanaingiza pale pale Mbeya. Lakini ya pili itaingia sasa zile hard copies zote, wale wahusika wote, kwa maana ya majaji, sijui watakuwa ni watano, sijui wanakuwa saba, inategemea ile timu itakayoundwa na jaji anayesimamia hiyo jopo, nadhani ni jaji mkuu mwenyewe atakapoamua kuunda timu yake, ndio tutajua jopo litakalosikiliza rufani yetu ni jopo la watu wangapi. Lakini katika hatua hii kumbukeni kwamba High Court kulikuwa na majaji watatu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kwenye Court of Appeal minimum itakuwa ni majaji watano, lakini inaweza kwenda mpaka saba kutegemeana na nature ya kesi yenyewe. Kwa hiyo katika sura hiyo lazima kila jaji katika hao majaji watakuwa kuwepo kwenye panel apate nakala yake. Lakini upande wa washtakiwa, kwa maana ya state attorney, wale wote ambao wanashutumiwa, kwa mfano waziri anayehusika, katibu wa bunge, mwanasheria mkuu wa kila mmoja lazima apate nakala yake. Nadhani katika ile iliyokuwa High Court walalamikiwa au washtakiwa walikuwa wanne au watano kama sikosei. Kwa hiyo jumlisha na majaji labda saba, hizo ni nakala 10 na ngapi? Tano jumlisha nne jumlisha na saba au tano jumlisha na saba. Alafu unahitaji zile nakala za record za mahakama zitakazotakiwa. Alafu mawakili wetu wote kila mmoja lazima awe na nakala yake mkononi mwake. Kwa kweli ni burden ni kubwa sana kwa mtu ambaye hajui procedure za kimahakama hataona hii kazi kwamba ni kubwa, lakini nataka niwahakikishie kwa ushahidi ambao nimepewa na timu yetu pale Mbeya, Jumatano kazi hii itaingia mahakamani. Kwa hiyo Elia, nikuhakikishie kwamba pamoja na kwamba hatujalalamikia HGA leo, lakini Mungu awabariki. Kwa mfano mahakama ikakubaliana na hoja zetu, maana yake inafuta kila kitu mpaka HGA iliyosainiwa leo. Naomba tuielewe kwa sura hiyo. Kama mahakama kwa Mungu Mwenyezi akaingilia ikawaongoza wale majaji wote na ikatolewa hukumu ambayo ita uphold kile ambacho tumekiomba kwenye High Court na hakijakubaliwa na High Court. Na kumbukeni katika hoja zetu zilizoenda High Court kulikuwa na hoja tano za msingi. Hoja nne zote kimsingi High Court ya Mbeya ilizikubali. Ilikataa hoja moja tu inayohusiana na masuala ya public procurement, lakini hoja zingine zote including Dubai kutokuwa a state party, kwa state, kwa hiyo haiwezi kuwa na capacity kuwa na nafasi ya kuingia kwenye mkataba na Tanzania. Hiyo hata High Court ilikubali. Sasa ukishaona hiyo, mimi nadhani tupige magoti wa Tanzania, tumwombe Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa imani yake na kwa dini yake. Mwenyezi Mungu asaidie kuokoa nchi yetu kwenye balaa hili, aweze High Court, Court of Appeal iturudishie haki yetu. Kwa hiyo tusikate tamaa. Ndio maana mimi toka mwanzo nilipopiga kelele nikaona kwamba ni kama watu wanaokata tamaa. Tusikate tamaa, tuna bado avenues kadhaa ziko mbele yetu. Lakini ukiacha hii ya mahakama za ndani, na naposema mahakama ya ndani, nadhani mnakumbuka niliwaambia kwamba kuna kesi nyingine ilikuwa njiani kufunguliwa, tukawa tunasubiri proceedings za Mbeya. Sina hakika baada ya kupatikana kwa ile proceeding kama zilishapelekwa kwa ile timu inayoandaa ile kesi ya pili. Hiyo nitaifuatilia, bahati mbaya sikufuatilia hapa katikati, lakini nitafuatilia. Nadhani kunaweza kuwa na kesi ya pili katika siku zisizo za mbali.
Sasa nje ya kesi za ndani, kesi nyingi zinazoenda kwenye mahakama za nje mara nyingi ni zile kesi zinahusika na mambo ya demokrasia na masuala ya haki za binadamu. Hizi kesi zenye sura hasa ya biashara haziendi kwenye mahakama ya Afrika wala kwenye mahakama ya East Africa, kwa sababu nature ya mahakama hizo hazikuundwa kwa ajili hiyo. Kila mahakama inapoundwa na jurisdiction yake inatajwa katika ile instrument of establishment. Sasa hapo nadhani ndugu yangu nitakuwa nimekujibu, sijui kama utakuwa umeridhika, lakini mimi nilitaka kuchomeka hapo katikati kwamba matumaini ya mahakama pia yasife, na ndio maana tulichangia kama Sauti ya Watanzania juzi ile kesi ya Mbeya. Sauti ya Watanzania tulikubaliana ile kazi tusiwaachie Mwabukusi na wenzake, kwa sababu wanafanya kwa mifuko yao. Kwa tukaomba tuungane, kwa sababu na ile kazi kama itafanikiwa ni kwa manufaa ya nchi nzima. Kwa hiyo tushikane mikono na hao ndugu zetu. Asante sana, nashukuru sana muuliza swali.